Yote makubwa ambayo yametokea. So nafikiri tumecheza vizuri despite tulikuwa na muda mdogo wa training, lakini tunamshukuru Mungu tumecheza vizuri na imani mechi yetu ya pili tutakuwa vizuri zaidi ya hii.
Yes.
Yes.
Samahani, katika mechi ya leo ambao umecheza na ambao nyinyi kama ndio wafunguzi wa mechi ya leo, lakini katika kipindi cha pili sijaona mchezaji wote umwandae kufanya warm up mpaka pale ulipoona mchezaji mmoja amejeraha.
Yes. Ndio. Yes.
Imekuwa vipi labda wachezaji wako kuandaa kwamba leo tuko katika mashindano na sisi ni wenyeji katika mashindano?
Sija kuelewa, itabidi labda utoe barakoa.
Swali langu kwamba katika mchezo wa leo nyinyi ni wenyeji na ndio mechi ya kwanza ufunguzi, lakini sijawahi kuona mchezaji kumwandaa kufanya warm up, yaani mpaka pale ulikuwa na mchezaji ameumia ndio umemwandaa mchezaji kwa sekunde chache sana mpaka kuingia.
Sikusikii. Yes. Yes. Labda naweza sema ulikuwa uangalii mpira vizuri. First half tulipoenda kwa break wachezaji wote walifanya warm up. Nafikiri uliona kitu kama hicho. Na haina haja tena wakati mchezaji ameshafanya warm up alafu tena umrudishe kwa warm up. Obvious ameshafanya warm up yuko vizuri. So nashangaa unataka arudishwe tena kwa warm up. It's not good. Kwa sababu obvious anaenda pale na body iko na pressure, alafu na warm up sana inakuwa sio vizuri. So already second half kabla half time ulikuwa umesha warm up karibu wachezaji wote.
Any other question? Yes.
Yes bwana.
Macha.
Coach, sare inamaanisha nini kwenu kwenye mechi ya ufunguzi kwenye mashindano ambayo yanafanyika nyumbani?
Nafikiri football ina parts tatu. Ina draw, ina win na ina lose. So it's a part of football. Tuna appreciate. Unaona, it's a part of football. Na huwezi kataa matokeo wakati Mungu amepanga. Lazima ukubali. Kinachoomba ni kwamba mechi ya pili unajipanga vizuri ili makusudi upate good results.
Okay. Any other question for the coach?
Kiwango cha Dickson Ambundo, performance ya Ambundo. Unazungumzaje performance ya Dickson Ambundo, mchezaji mpya wa Yanga?
Mchezaji nafikiri Ambundo mnamjua nyota. Ambundo ni mchezaji mzuri. Na nafikiri pia amecheza vizuri. Despite tulikuwa na short kwa muda mdogo wa training, na baada ya mechi nyingine tutakuwa na muda mzuri wa training. Nafikiri utamuona vizuri zaidi ambavyo umemwona leo. So nafikiri ni mchezaji mzuri na amecheza performance nzuri. So tuna appreciate mechi ijayo atacheza vizuri zaidi ya hii.
All right. Okay, thank you very much, Coach, and we wish you well in the next games.
Okay. Thank you. Thank you very much.
Can we have the big bullet?
Coach, how are you? Welcome.
Coach. Coach, you are welcome, and we don't want to spend you much of your time. Are you satisfied with the results? What you have to say about the game, and then you'll take the questions.
Yeah, I would say I'm okay with the result. I can take a point from this game. We are coming from a place where we didn't train after our last game. We played on Friday back home, and we didn't train. We traveled, and we come here. We play on a Sunday without training. So I'm satisfied with the performance of the guys and the point. I'll take it. But next game we'll focus to get maximum points.
Okay, something else you would like to say?
No, I think this is a very good tournament. It's where we can also gauge ourselves. We're happy to be invited and take part in this competition.
Okay, some questions for the coach? Macha.
Coach, maybe you had many chances in the second half. Maybe do you think your striking force didn't do enough maybe to secure the match win?
I don't think at this point I should start blaming my players for not killing the game. Like I said, that I'm satisfied with the point I've taken today. We'll go back and collect where we missed it. But I believe as a team we played good football. We created enough chances. It's just a matter of taking the chances we created.
Another?
Yes.
Yes.
Now, with 2 games to go now, you think this is a good warm-up ahead of the coming fixtures for you to secure place in the semi-final?
Yes, like I said, that the only disadvantage we had was we didn't train after our last game, and also we were a little bit delayed at the airport. We didn't have much time to rest. But on, we don't have any excuses to give. It's a very good tournament. Like I said, it's a test for us. It's a big test. It's a good test. So we're happy to be here.
Another question, yes.
Coach, we can see changes, some of the players, they may be tactical ahead of the
Not necessarily tactical changes, but I think, like I said, I'm happy with this tournament. It's an opportunity for every player to have some minutes. We played on Friday. We came here. We played another game today. Of course, I have to make some changes to freshen the team.
So thank you so much, Coach, and we wish you well in your next games. So our second, tomorrow we shall have three matches in Chamazi, and please we are.